Kidogo baada ya mchezo pale wakajipunguzia kidogo, wakabonyea chini kwamba Yanga ni kubwa kupita wao.
Mkawatunzia heshima. Na Musonda kafunga mara ya kwanza. Ni kama mlikuwa mnasubiri kwa hamu zaidi kuona mchezaji wenu ambaye kaimbwa sana, mikimbio mingi, hamna magoli, leo kafunga. Amefurahi sana wananchi kama alivyofurahi mwenyewe, sio?
Hayo maneno ambayo wanataja wao ndugu zetu ambao wasiotambia maana soka ni nini. Sababu mchezaji huwezi siku ya kwanza apiga akaja, amecheza mechi mbili za ligi kuu, ameingia super sub. Kwa hiyo huwezi ukabeza kusema huyu kwa nini hajafunga? Huwezi kusema kwamba mchezaji hajafunga. Kwanza muangalie kwamba je, amejiposition vipi? Je, ametoa uwezo gani? Je, yupo kwenye mchezo upi? Kwa wale wenzetu ambao wasitambua kwamba mchezaji yuko kwenye uwezo upi, wanatapaja pata mtaani kwamba kwa nini hajafunga? Sijui nani, sijui kacheza na nani, nani kina nani, sijui kina nani wale amefunga goli moja, sijui nani kina nani wale ndugu zetu wale kina Chama FC, sijui amefunga kisi Bareki, sijui timu inaitwa Chama FC.
Ya chama.
Oh, ndugu zetu wale wenzetu sijui wamefunga goli moja, kaingia tule, sijui nani hajafunga. Huwezi kumlazimisha mchezaji kwa vipi. Mchezaji mwenye uwezo anaonyesha pasi za kutoa na uwezo uwepo. Kwa hiyo umeona kabisa leo ameonyesha uwezo mkubwa na ame performance vizuri na amefunga, kwamba kadri siku zinavyokwenda lazima mchezo ubadilike. Hakuna mtoto aina yote anayezaliwa akatembea tu ghafla, lazima kwanza uanze.
Ikitokea umekutana na mshabiki hapo nje akakwambia kwamba mmetupa bomu mochwari kwenye mechi ya leo, utamjibuje?
Hiyo si anazungumza yeye kama mshabiki wa Simba, lazima kuulize maswali kama hayo. Hakuna bomu la Montreal.
Kwamba Rhino Rangers huenda hawakuwa wapinzani wenu sahihi, ndio maana mkaweza kuwafunga magoli yote yale?
Rhino Rangers, mimi nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Rhino Rangers ni timu kubwa ambaye kwanza ilishiriki mashindano, ilishiriki katika ligi kuu saa misimu iliyopita ya Vodacom. Kwa hiyo ikashuka daraja. Kwa hiyo ni timu ambayo sio ya kubeza, sababu yeye mwenyewe sio kama kufungwa kwamba alipenda, ila kutokana amekutana na nani? Amekutana na timu kubwa ambaye hana uwezo naye. Kwa hiyo siwezi kaibeza huyo anazungumza kwamba ile sio tumechukua, hiyo ni jambo la kawaida. Sababu hata wewe mwenyewe ukiwa hata upande fulani utazungumza, umekutana na fulani bwana, simchekea, si umefuata hivi, sijui na nini. Mbona Simba alikutana na Green Warriors akafungwa kwenye robo finali? Mbona sasa ndio hajazungumza, kafungwa kwenye robo finali. Umeelewa? Ni timu ya Green Warriors ambayo haijacheza kwenye ligi kuu. Kweli sio kweli?
Uko sahihi.
Haijai kushiriki ligi kuu ya ligi kuu Vodacom wala NBC wala ligi ambayo miaka ya nyuma hajawahi kushiriki Green Warriors, lakini akafungwa katika robo finali. Leo hii Dar es Salaam Africans unapomfunga mtu Rhino Ranger ambaye ameshiriki katika ligi kuu ambayo sio timu ambayo ndogo Tabora kule uwanja wao. Kwa hiyo ukaizalisha. Kwa hao maneno anaongea, waache wazungumze ili waweke kumbukumbu kwamba Rhino Rangers wameshiriki ligi kuu, wale Green Warriors ambao walitolewa katika robo finali miaka ya nyuma ya Simba. Kwa hiyo kwamba sio timu ambayo ilioshiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo wasijitambe kujitafakari kujua kwamba Yanga amecheza na timu ndogo, Yanga kucheza na timu ndogo. Yanga amecheza na timu kubwa ambayo ilishiriki ligi kuu ya miaka ya nyuma iliyopita, tofauti na Green Warriors. Kwa maneno ya kwao wenyewe.
Okay, unazungumziaje kiwango cha wachezaji wenu wapya ambao mmewasajili hivi karibuni?
Mimi niseme kwamba kama nilivyokuambia awali kwamba mchezaji mechi za kwanza utamdharau, kadri siku zinavyozidi kwenda mchezaji anabadilika, kwa sababu kutokana inategemea na kocha kwamba akapanga performance gani ya wachezaji ambaye ameangalia kwamba labda unampanga huyu kwamba huyu aendani naye, utampanga huyu aendani naye, huyu utaendani naye. Sio aendani naye kwamba vile kivile, yani kwamba katika performance zake kwamba yuko vipi. Kwa hiyo nisemee kikosi kiko vizuri. Mimi nisemee kwamba kikosi kiko vizuri, na kadri siku tunavyozidi kwenda basi Yanga itabadilika zaidi ya Yanga ambayo inajua misimu ambayo iliyopita, hata Yanga ile ya miaka ya nyuma, hata hii tutakaendelea nayo, basi Yanga itakuwa zaidi juu ambaye misimu ambayo
Ninyi Doto na Kulwa wanakuwaga wanasema ni ndugu siku zote. Tuje kidogo kwa upande wa wapinzani wenu, watani wenu wa jadi Simba. Unazungumziaje kauli ya kocha Robertinho ambapo alisema kwamba Kibu Dennis Prosper ni bora kuliko Chama? Hiyo kauli wewe kama mtani wa jadi mwenzako unamsemeaje?
mimi nisemee kwamba sababu kwanza nikwambie mimi sio mshabiki wa Simba. Sawa.
Mtani wako yule.
Yule mtani. Sawa. Yeye kama alisema kwamba Kibu Dennis au Chama yupo zaidi ya Kibu Dennis. Kwa kama yeye kocha amezungumza basi kazungumza yeye. Sababu kocha ndo kila kitu. Kwa
Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi niseme nitatoa maoni gani? Yes, kashazungumza tayari.
Wewe kwa upande wako wewe, Chama na Kibu Dennis Prosper nani bora?
Wote wabovu.
Mtoto mdogo?
Mtoto mdogo yake mina pioyo. Mtoto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza Laino Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Kaka Ifakara bosi wangu.